Nilitaka nijiridhishe hivi mwisho wa Desemba kweli umekamilika. Ndio maana nimetembelea, nimeona bado, nimeona hali bado, na nimeongea na mkandarasi. Kisingizio ni kwamba kuna COVID-19, mara kulikuwa na sababu ya mvua na kadhalika, na nilipokuja niambiwa sababu ya mvua, lakini leo hakuna mvua na kwetu hamna COVID-19. Kwa hiyo kimsingi nimekataa maelezo hayo ya mkandarasi pamoja na wataalamu, kwa sababu na mimi nimejiridhisha. Kwanza sijaona wataalamu wafanyakazi wakiwepo vya kutosha. Kwa hiyo nimeelekeza wafanyakazi waongezwe haraka iwezekanavyo. Lakini pia nimeelekeza zile mashine ambazo zinatengenezwa nje, yale mashine makubwa, mkandarasi ategemea ailete hapa kuanzia Januari. Nimemtaka aanze kuanzia kesho hatua za kuleta hapa. Kwa hiyo kuanzia kesho aanze kuleta hivyo vifaa ili by Januari vimeshafika hapa na mradi ukamilike mwishoni mwa mwezi Machi mwakani. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 wafanye kazi usiku na mchana, na ili waweze kumaliza haraka, ndio maana nimewataka mkandarasi na wanaosimamia wale watu mahususi wasiende kwa kweli Krismasi na mwaka mpya na sikukuu zingine zozote, wa concentrate kumaliza mradi huu. Watakuja kupumzika baada ya kazi hizo kumalizika. Na wale wa nje sina sababu ya kuwakatisha mahusiano yao na familia zao. Naendelea kuwakumbusha walete familia zao hapa, kwa sababu lengo ni kujumuika na familia zao wakati wa sikukuu. Lengo sio kusafiri. Kwa hiyo nimetoa msisitizo huo, lakini nimemtaka meneja wa mradi na msaidizi wake injinia wanipe maelezo ndani ya siku 3. Nisipolizike itabidi wa resign nafasi hizo, tuweke wengine. Na temporary manager wa mkoa na wilaya na kanda wawasimamie hawa ili kusudi wamalize haraka.